Karibu katika channel yetu tena, ni RWAKITA Technology, na leo tutajifunza kwanza. Kwa taarifa zaidi, tutakuwa tuna base sana kwenye upande wa simulation za network, tofauti kati ya hizi devices pamoja na masuala mbalimbali ya network. Kidogo tutakuwa tunaingia kwenye programming, tunaingia kwenye maintenance, itategemea na wateja wetu wanauliza nini, lakini sana sana madarasa yetu yatakuwa yanahusiana na networking. Networking tunasema kwamba ni muunganiko wa vifaa vya teknolojia kama kompyuta na kompyuta. Tunapounganisha kompyuta moja na kompyuta nyingine zikaweza kuwasiliana, hapo tunasema hiyo ndiyo networking. Kwa hiyo hapa ukiwa unataka kutumia network, kabla ya kuweza kuinstall LAN, kuinstall WAN, kuinstall chochote, inabidi kwanza udesign. Na kwenye kudesign tunatumia sana sana hizi software. Kwa mfano tuna Packet Tracer, tuna software nyingine. Kwangu mimi nitatumia Packet Tracer kuweza kuelekeza zaidi namna ya kuconfigure switch, kuconfigure router, kuweza kwenye configure access point, kuconfigure firewall pamoja na device mbalimbali za network. Kwa hiyo kwa leo tutajifunza zaidi au tutabase kwenye namna nzuri ya kuconfigure router, kuweza kuconfigure LAN pamoja na router kuweza kuonana. Kuna basic configuration mbalimbali ambazo tutaziangalia. Mimi natumia Packet Tracer hii hapa. Kwa hiyo ukifungua Packet Tracer hapa, let us pause. Yes, hii ni Packet Tracer. Kwa hiyo hapa tutahitaji ku build a network, just a small network. Tutahitaji kuwa na router, kwa hiyo just set as a single router here. Lakini vile vile tutahitaji kuwa na router nyingine here ili tuwe na network mbili. Kwa hiyo maana yake tukiwa na network moja au tunaweza tukawa na network mbili ziko installed in a single office. Kuweza kutoka kwenye network moja kwenda kwenye network nyingine lazima tutumie gateway, ambaye gateway yetu this is a router ndio tutakayoitumia. Kwa hiyo hapa tutakuwa na switch kwa ajili ya kufacilitate network within, kufacilitate communication within a network. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaselect just switch yoyote. Switch yoyote kwangu mimi nitatumia hii hapa switch. Yes. Ngoja ni stop wakati. Kwa hiyo here you can see we have two network, that is network 1 and network 2. Network ya kwanza ina end device mbili ambayo ina PC mbili na network ya pili ina PC moja. Kwa hiyo hapa tutatumia medium kama wire cable kwa ajili ya connect hizo network. Ukiangalia this switch na this switch pamoja na PC zote zinatumia zipo kwenye different device. Kwa hiyo kwenye different device tutatumia straight through cable. Kwa hiyo uta connect this PC ambaye ni fast ethernet 0 and fast ethernet 01. Then this PC that is fast ethernet 0 and fast ethernet 01. Then na hii hapa tutaiconnect kama kawaida. Then kwenye kuconnect switch na router still bado ni different device, kwa hiyo tunatumia straight through cable. Straight through cable 00 interface. Remember to note the interface ili usije ukasahau. Kwa hiyo ukiangalia hapa tayari tumeshaziconnect. Sasa hapa maana yake zinahitaji kuwasiliana. Yes. Hapa zinahitaji kuwasiliana. Kwa hiyo ukiangalia tuna this device and this device. Tunahitaji zote ziwe connected kwenye single network. Kwa hiyo zikiwa connected kwenye single network inabidi maana yake.